Karibu sana. Na nimeona vyeti vyako, lakini kwenye ofisi yetu hauna sifa, kwa sababu lazima sisi uwe na diploma ndo tukuchukue. Nimeona una cheti cha form 4, kwa hiyo huna sifa ya kufanya katika kazi katika ofisi hii.
Sawa, lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Hata ile kazi ya kwenda tu kupokea wageni pale mimi bwana, nawezi tu ile kazi ile bwana mimi.
Katika ofisi yetu unaweza kusaidia, lakini wageni katika ofisi yetu wanapokelewa tu, lazima uwe na kiwango cha form 6. Sasa wewe una cha form 4, lakini sina njia ya kukufanya. Ningeweza kufanya chochote, lakini sina jinsi.
Wewe ni ndugu yangu. Tafadhali ndugu yangu, naomba nisaidie tu. Hebu baki kwenye swala hili la udugu mimi na wewe. Nisaidie tu hii bwana ndugu yangu wewe bwana, eh?
Kwenye kazi na kwa siku nyingine na wewe uelewe, hata ukiwa na ofisi. Ukiweka undugu kwenye kazi bila kupata qualification, huwezi kutaharibu kazi. Nilitaka kukwambia kwamba hata kama ungekuwa na sifa bado nisingeweza kuajiri huko. Ningekwambia nenda kumwajiri uajiri, apitie vyeti vyako, afanye qualification ndio baadaye uajiriwe. Hatufanye kazi katika mazingira hayo hata kidogo. Karibu sana.
Ah, mimi najua tu. Ah, basi na vyeti vyangu nipatie mwenyewe bwana. Nipatie hivyo vyeti vyenyewe kabisa.
Karibu sana.
Mimi najua tu. Haya mambo yenyewe wenyewe tu nyinyi wenyewe wabaguzi. Kazi mnapenda kuangalia angalia watu na sura zao tu naomba kazi yenyewe.
Haya, tangazo, tangazo, tangazo. Leo saa 9 alasiri kutakuwa na mkutano. Hivyo basi, wakazi wote wa eneo hili mnaombwa kufika bila kukosa. Ajenda ni sensa ya watu na makazi. Mkutano utafanyikia kwenye viwanja vya serikali ya mtaa. Tangazo, tangazo, tangazo. Leo saa 9 alasiri kutakuwa na mkutano. Hivyo basi, wakazi wote wa eneo hili mnaombwa kufika bila kukosa. Ajenda ni sensa ya watu na makazi. Mkutano utafanyikia kwenye viwanja vya serikali ya mtaa.
Hivi. Wewe nakwambia nisikilize mke wangu. Wewe unaona kabisa mtoto unampatia shilingi 1000 anakwenda nayo. Alafu baadaye unakuja kupiga kelele hapa. Sijui hakuna ile ambayo sijui namna gani vipi? Si ndio maana yake?
Kwa hiyo asifanye mtihani. Halafu ya kwako.
Mtihani gani bwana? Mimi nakwambia huyu hata kama akwende kusoma namna gani vipi huyu? Hakuna kazi atakuja kupata hapa. Nakwambia kabisa.
Kusoma sio kwa ajili ya kupata kazi. Unanielewa? Kusoma pia ni kuongeza maarifa. Sawa baba?
Nimekupata kabisa. Sasa kama hapo kama kusoma kwa ajili kupata maarifa mke wangu mimi nakwambia hivi. Yeye huko darasa la 6. Hapo hapo alipofikia, sinaweza akaacha shule hapo. Maarifa tayari anayo hapo.
Unajua shida uliokuwa nayo wewe ni kwamba pale ulipopitia wewe, basi unatamani kila mtu apite humo humo, hata kama pakijinga. Ndio shida uliokuwa nayo.
Mimi nakwambia kabisa. Wewe hapo unachanga changanya mambo. Nimekukubali kabisa. Lakini nakwambia matusi yako au unaonitututuka hivi. Mimi nitakuja kupata kazi mimi. Alafu tuone hii jeuri yako itakuishi wapi.
Tangu uanze kuandika yale makaratasi yako mpaka hii leo, basi hujapata kazi hata ya kuhesabu magari barabarani. Sidhani kama utaipata hiyo kazi.
Siwezi kupata kazi kwa sababu ya wewe kinyongo chako hiki. Uni kinyongo na mimi wewe.
Kinyongo? Kinyongo uzembe wako. Wewe ni mzembe. Wenzako wenye elimu kama ya kwako wamejiajiri, wanafanya kazi zao na maisha yanakwenda, wanapata hicho cho kidogo. Wewe kidogo hujakipata, unataka kikubwa, utakipatia wapi?
Wewe nakwambia kabisa. Mimi elimu yako mimi si kwa sababu ya kuja kuhesabu hesabu mikate pale. Si elimu yako. Elimu yako mimi ni kwa ajili ya kuja kupata kazi serikali. Full stop.
Sasa nisikilize vizuri we baba. Sawa. Huu mwaka kwa taarifa yako, Ndio mwisho wa mimi na wewe kuachana. Siwezi kuishi na mwanamume mzembe kama wewe. Tena unanikera, ngoja niondoke.
Nasikia kulikuwa na kikao kwa mwenyekiti, hivi kilikuwa kinahusu nini?
Kisha mbona shangaa? Yaani usikie afu usijue kinahusu nini?
Ukiona hivyo sijaelewa, ndio maana nimeuliza.
Au sensa ya watu na makazi.
Da, ndio maana mimi sijaenda. Upuzi mtupu. Siku zote nasikia, oh, ukihesabiwa utapata maendeleo. Lakini cha kushangaza wale ambao wamehesabiwa na mimi ambao sijahesabiwa tuko sawa. Sikiliza, sikiliza. Utasikia oh, sijui nani barabara itajengwa barabara. Barabara ziko wapi? Cha ajabu naona mambo yako vile vile.
Yaani ana macho hata haoni. Hivi vituo vyote vya afya vilivyojengwa, hospitali zote, huduma za kibenki, vyote hivyo hujaiona bwana Kibisi? Tatizo lenu wakazi wa hapa, mnaharibu miundombinu na nendeni na wakati. Nyinyi ndio mnasababisha keki ya taifa hii tunakula sisi kidogo. Wanajua tumehesabiwa idadi tuko hivi, kumbe nyinyi ndio mnatupunja sisi. Badilika kabisa. Macho yote hauoni tu, mbona mnanongwa nyinyi?
Wewe unazungumzia maneno. Sasa watu watakula magorofa, watakula hayo majengo, watu watakula hospitali. Ajili zenyewe wanapeana wao kwa wao tu. Kila siku kasoro kasoro. Hey. Eti ndugu yangu yule bwana kweli kabisa bwana. Anakuja kuniambia eti oh, hakuna kabisa ajira za undugu ndugu maofisini.
Kwani ajira lazima iwe serikalini? Badilika mtoto. Kuna mashamba unaweza ukalima na kuna biashara unaweza ukafanya. Acha nongwa. Hiyo nongwa.
Nisikilize bwana. Mimi hujui wala usitaki kabisa mimi kunifanifanisha na wewe. Usoni tunavyokunywa wote mkaa bwana. Kwa elimu ya kwangu mimi ni lazima bwana. Kabisa kabisa.
Elfu nne sio kutegemea kwa wakati tulionao.
Nisikilize kabisa. Nakwambia bwana Hamisi, tena nakwambia kabisa unisikilize. Hichi kijiji cha kahawa hichi kitu kushindi. Kitu kushindi kabisa. Oh oh.
Toji, punguza lawama bwana. Ndio sie form 4 tumejiajiri wenyewe kwa biashara za chakula. Wewe bado unapanga.
Yaani unajua mimi namshangaa sana mtoto. Unajua mpaka hapa alipo mpaka sasa hivi hata sabuni ya kuogea anamtegemea mkewe. Kwani unasemaje huko?
Sisi watu wenye hekima tumekubali kuhesabiwa ili tupate maendeleo.
Eti kawa mtu eneo form 4 mwenzetu, mtu kapata dereva zero zero hapa ataka kurugenzi serikalini.
Kihesabiwa, nikihesabiwa, akihesabiwa, wakihesabiwa, wote tutakuwa tumehesabiwa. Tujiandae kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa. Tujitokeze kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa.
Bongo. Bwana. Misha kwa mambo yake kiboko mimi sipendi bwana. Oh oh.
Marahaba. Nimekuelewa mtani.
Haya makeke. Tunachaji simu. Mama Kidumu.
Na ile mtu nakuita masaa unashindwa kutoka bwana.
Ah, una shida gani?
Na mshikia 2000 nianze.
Yaani
Kwa ajili kununua umeme bwana.
sina. Sina.
Pole sana.
Asante.
Sasa ndugu yangu.
Salamu, shikamoo baba yangu.
Marhaba, jambo baba.
Nakushukuru Mungu bwana.
Ndio, nalo unajibika.
Bwana, nataka kuna vitu viko hata kule kibiribishi hapo nyumba yako kwangu bwana. Shikamoo mama.
Baba, pole na kazi.
Nashukuru Mungu bwana, ndio kama majukumu yetu ya kwangu bwana.
Ndiyo, ndiyo. Pole sana.
Asante sana. Karibu.
Asante. Sasa baba, unavyotuona hapa sisi ujio wetu, tumekuja kukukumbusha zoezi letu la sensa litaanza kesho asubuhi. Nadhani umenielewa. Maana uchelewe kusema pogolo, mimi sikusikia.
Hapa mimi nimekuja ili kitu kimoja tu, bahati mbaya. Kesho mimi asubuhi nasafiri. Mimi na familia kwangu yote tunaelekeza shamba. Tunatoka mapema mno.
Sawa, ila kama unaona hutoweza kuacha kwenda shamba, eh? Mimi naomba uniandikie maelezo ya watu wako wanaolala humu ndani. Umwachie mtu yoyote utakayemwacha hapa, awe mama awe nani, umwachie. Na wewe kama hukulala humu ndani, karani atakuja kukuhesabu huko huko uliko kuwepo.
Lakini hivi mimi kwa kweli ili mimi nihesabiwe inakuwaje? Kwa nini mimi nihesabiwe? Na hata hivi ni kile nikilitizama tizama nikicheke cheke katika mkono wa kwangu mimi hapa bwana. Naona kabisa moja kwa moja hakuna utofauti wa aina yoyote. Kila siku mnazungumza mara mmezungumza hivi, mara mmezungumza hivi. Lakini mwisho wa siku hakuna kinachofanyika. Kila siku mambo yenyewe yale yale.
Lengo la sensa ya watu na makazi ni kupata taarifa iliyokuwa sahihi. Umenielewa?
Nini?
Kidemografia, kijamii, kiuchumi na hali ya mazingira kwa lengo la kupata takwimu sahihi. Vile vile kuiwezesha serikali na wadau kuratibu shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii kama vile elimu, afya, mazingira. Hivi vyote havitaweza kuratibika vizuri wasipo kuhesabu wewe.
Sasa mimi nawaambieni hivi. Naomba mnielewe. Nazungumza kabisa. Mimi binafsi mpango wenu huu wa kutaka kuhesabiwa hesabiwa, mimi simu kabisa kwenye kuhesabiwa.
Kulikoni?
Mwambie mumeo anaizee yake serikali. Soma, ukimaliza kusoma umuelimishe mume wako. Alafu mwambie kabisa sensa bado inaendelea kama alivyosema mwenyekiti.
Ushirikiano wako na karani wa sensa ya watu na makazi kwa kutoa taarifa sahihi ndiyo msingi bora wa kuchochea kasi ya maendeleo ya watu na makazi katika maeneo yote ya utawala wa nchi yetu, taifa letu. Kujibu Sensa ni matakwa ya kisheria kwa mujibu wa sheria.
Karibuni. Asante. Shikamoo. Karibu.
Asante.
Karibuni sana. Asante.
Asante sana. Samahani kwa kukupotezea muda.
Bila samahani.
Nilikuwa nahitaji unisaidie kidogo kuzungumza na ndugu yangu hapa.
Sawa.
Nilikuwa nahitaji kufahamu majina yake matatu.
Sawa. Jina lake la kwanza anaitwa Sekini.
Sekiuni.
Yes. Sawa. Baba yake anaitwa Penteleo.
Pantereo.
Babu yake anaitwa Fanki.
Pangi. Sawa. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 40.
40. Elimu yake?
Elimu yake ni darasa la 7.
Sawa. Sawa. Labda ameoa.
Ameoa. Sawa, ameoa. Ameoa.
Ameoa. Ana watoto wangapi?
Sawa. Ni baba wa watoto wawili.
Mnaelewana wenyewe.
Sawa. Kitu kingine cha msingi ni kufahamu huduma gani za kijamii anazopata na ambazo hapati.
Kwa anazozipata kwa sababu maji yapo. Huduma ya afya wanapata, umeme upo. Labda changamoto. Yeye changamoto yake yani Yanga kwa kweli. Yeye anaona kwamba haipendi kabisa.
Yanga
Ila kwenye nani Simba yeye ni mpenzi wa Simba na sasa sehemu ya kuchezea yani mazoezi yake hana.
damu damu.
Yani hiyo ndio changamoto viwanja.
Sawa.
Mtani fanya haraka muda.
Uende shule nakwambia kabisa, uende shule hivyo.
Hakuna shule, mwalimu kasema kuna uchaguzi wa sensa.
Yaani nakwambia hivi, wewe pamoja na huyo mwalimu wako wote wa ujinga watupu nyinyi. Yaani mnashindwa kwenda kusoma kwa sababu ya mambo ya kuhesabu hesabu mambo ya sensa.
Tani. Ungetafuta kazi hayo yote ungeona ya maana. Muda twende. Karibuni mjumbe.
Habari zenu?
Salama.
Habari zenu?
Salama, habari za kwenu? Nilikuwa natoka muda kidogo tushasikia.
Kweli? Basi bila kupoteza muda na tusiwacheleweshe safari zenu.
Ndio. Sawa sawa.
Sisi tumekuja kuendelea na zoezi letu la sensa ya makazi kama tulivyokubaliana
Sawa sawa.
Mumkubaliana na nani?
Tani. Mbona hivi? Hebu nyamaza.
na wananchi wote.
Nilishawaelezeni kabisa toka jana mmekuja hapa nikawaambieni kabisa.
Kama sijipata ajira mimi mambo ya kuhesabiwa hapa hakuna kabisa.
Karibuni jamani. Karibuni sana.
Asante.
Wala msijali, taarifa zote mimi nitawapatia.
Tashukuru mama kwa msaada wako.
Na wewe kama mimi ndo nimekuoa basi jaribu na tuone. Na nawaambia na nyinyi kama kweli nyinyi mmekuja kwa ajili ya watu wa kuwasaidia, sawa, basi nasema kabisa mwende mkaambie huko kuna kijana mmoja huko anaitwa Mtoji Majengo. Huyu yeye hana ajira, na kama akipata ajira basi yuko tayari moja kwa moja kuja kwenda kuhesabiwa.
Mjumbe, ili tusipoteze muda, mimi nafikiri tuendelee na wengine ambao wako tayari.
Mimi niko tayari. Njoni mtuhesabu.
Wewe hii biashara nimeshakwambia kabisa, sitaki kujitiki mbele mbele. Mimi ndo mwenye nyumba, ndo mwenye mji huu, Mtoji Majengo. Nikizungumza nimeshazungumza, hakuna tena mtu kupendipendisha maneno hapa.
Hivi wewe unatukataza kama nani?
Mimi nawazuieni kwa sababu mimi ni mwananchi mwenye msimamo mkali.
Muumia? Pole sana. Hey! Mtani vipi ya?
Amani.
Mtani mbona hivi lakini? Hey! Mtani. Hebu acha hiyo. Vipi umekwaje? Hebu achia. Wewe vipi? Mtani. Hebu sasa. Mtani, hebu. Mtani. Umekwaje tena wewe?
Mjumbe, hii imeshakuwa tabu na hili liko chini yako.
Abe.
Mimi naweka X, hii nyumba ikuhesabiwa.
Sawa.
Jumbe. Sio na wasiwasi. Samahani kwa yaliyotokea. Sasa mimi nakwenda sokoni sababu ndio biashara yangu zilipo. Taenda kuhesabiwa huko.
Hatuwezi kukuhesabu ukiwa sokoni, labda uwe umelala sokoni tarehe ya kuamkia siku ya sensa. Hatutakuhesabu nyumbani, tutakuhesabu tutakapokukuta.
Ndio.
Lakini pia hata waliolala makazini tarehe ya kuamkia sensa wamekwisha hesabiwa tayari.
Ndio. Aha, kwa maana mimi sifungue sasa.
Hapana. Kama nyumbani yupo mtu wa kutupatia taarifa sahihi, unaweza kwenda kufungua.
Ndio.
Ila kama hayupo, unaweza kurudi nyumbani, na kama ukitaka kutoka, unaacha taarifa zako sahihi na watu waliolala hiyo siku ya kuamkia tarehe ya sensa.
Ndio. Sasa.
Wakala atakapokuja ataziandika zile taarifa kwa usahihi, kwa mpangilio unaotakiwa.
Ndio. Nimeelewa mjumbe. Poleni sana.
Sijali. Ndio moja ya changamoto ya kazi bwana.
Haya sawa.
Ushirikiano wako na karani wa sensa ya watu na makazi kwa kutoa taarifa sahihi ndiyo msingi bora wa kuchochea kasi ya maendeleo ya watu na makazi katika maeneo yote ya utawala wa nchi yetu, taifa letu. Kujibu maswali ya sensa ni matakwa ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351. Kihesabiwa, nikihesabiwa, nikihesabiwa, wakihesabiwa, wote tutakuwa tumehesabiwa. Sensa, sensa, tujiandae.
Unaitwa.
Na nani?
Kuna ugeni wako. Pita wewe.
Ugeni gani huu tena huu ndugu yangu bwana wewe?
Bwana nenda wewe, sitaki maswali.
Habari yako?
Salamu tu, habari za kwenu?
Salama tu.
Afande, huyu hapa.
Bila shaka ni Mr. Mtoji.
Mimi ndo mwenyewe Mr. Mtoji bwana, Mtoji Majengo.
Okay. Mimi naitwa Afande Lei, Afande Kibalio. Tunakuhitaji kituo cha polisi. Naomba tuongozane mpaka kituo cha polisi.
Hapo mimi mbona sielewielewi hapa. Nachanganya kabisa.
Mr. Mtoji,
Naam.
unashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kosa la kumzuia karani wa sensa kufanya kazi yake, wakati ukitambua kwamba ni mjumbe wa serikali aliyetumwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile umemtolea silaha, umetolea silaha wakati ukitambua ni kosa kisheria kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba tuongozane mpaka kituo cha polisi kwa utaratibu mwingine.
Lakini bwana afande, si lakini siwezi tukayazungumza tu jamani eh.
Mama, tuombe ushirikiano wako kama ukihitajika kituoni.
Kujibu maswali ya sensa ni matakwa ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351. Kihesabiwa, nikihesabiwa, akihesabiwa, wakihesabiwa, wote tutakuwa tumehesabiwa.